Mashine photocopy mpya kabisa. Tunataka, nimemwagiza nani mratibu wa elimu ahakikishe tumewasiliana tununue hiyo photocopy kesho, na hizo stationery zote zinatakiwa ziwe zimeshafika kwenye mashule Ijumaa. Na tunatoa wito walimu wote warudi kwenye vituo vyao vya kazi. Walimu wote, walimu wakuu wa kishedi, walimu mnawaita waje kwenye vituo vyao vya kazi kuanzia kesho, waje watimize huu wajibu muhimu ambao tumefanya nini, tumeuzindua hapa. Kwa maana yale tuliyopanga hapa yote yanaenda kutekelezwa, hakuna litakalobaki. Na mpaka kufika Jumatatu tutakuwa tumeshafunga vifaa vya kutakasa mikono kwenye shule zote za sekondari na msingi. Nimesisitiza kwamba walimu ambao tunawachukua kwa ajili ya kusaidia masomo ya sayansi nitawalipa. Kwa maana hiyo, mnapowaleta wakishafika shuleni, wasiliana na mtendaji kata, ili mtendaji kata tuwasiliane, mletee hizo fedha zikae standby kwake, muda ukifika kusiwe na usumbufu. Sikafika mahali mtu akaona pengine anataka kutapeliwa.
Ni usimamizi. Swala hili tumekubaliana wote kama kata ya Okaoni. Kila mtu kwenye nafasi yake anapaswa kusimamia. Nitoe rai kwa wakuu wa shule kwamba swala hili tukitoka hapa linaenda kuanza. Ni kuorganize walimu wako ili tujue Jumatatu wewe unatoa masomo gani. Tutataarifiana, tunao grupu la kazi la WhatsApp, tutataarifiana kwamba Mkombole na Okaoni Sekondari Jumatatu anatoa physics labda na hesabu, Jumanne labda anatoa chemistry na biology. Kwa mwelekeo huu ni rai yangu kwamba wanafunzi wote wapewe kuanzia darasa la kwanza wapewe kazi mpaka form 4. Ila msisitizo utawekwa kwenye yale madarasa ya mitihani. Wanafunzi wote wapewe kazi, ila msisitizo utawekwa kwenye madarasa ya mtihani. Mheshimiwa Mwenyekiti ametuhakikishia vitakasa mikono pamoja na vifaa vya kunawia. Tuchukue tahadhari wakati tunatekeleza jukumu hili muhimu na jukumu ambalo lina manufaa makubwa kwa elimu ya kata yetu.
Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze kwa programu hii nzuri ambayo umekuja nayo ya kuwasaidia watoto. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe hapa katikati wazazi wanaweza wakawa na wasiwasi kwamba ni kwa sababu hii hali ya ugonjwa bado inaendelea, mzazi anaweza akawa anaogopa kumwachia mtoto wake, kumwachia aende shule akachukua hayo material. Lakini nilikuwa nakuomba tupanue huu uwanda kidogo, mzazi au mlezi aruhusiwe kwenda kuchukua hayo material shuleni, hiyo karatasi, hiyo mitihani, aende akampe mwanae afanye, kwa sababu mzazi anaweza akawa anafikiria mtoto wangu akitoka hapa labda anaweza kukutana na akachangamana na watu wengine akacheza akafanyaje, akawa na wasiwasi. Lakini tukiruhusu mzazi au mlezi pia naye akaja kuchukua yale material yale maswali shuleni, inakuwa ni bora zaidi, mwenyekiti.
Mimi napenda kutoa pongezi kubwa kwako Mheshimiwa Mwenyekiti kwa wazo hili. Kusema kweli tulikuwa tumeshaanza program nyingi shule za watoto wa madarasa ya mitihani, lakini baada ya shule kufungwa hata sisi tulikuwa tunaona kazi yetu yote itakuwa imepotea, lakini kwa mpango huu tunaona kazi yetu itakuja kuonekana. Naunga mkono hoja ya Mwalimu Mramba, tuwe tuna session ili kupunguza ule msongamano, na hasa msisitizo tungeweka kwenye haya madarasa ya mtihani zaidi kwa kuanzia, labda mbele tuje tufanye kwa vidato vyote tutakavyoona mwendelezo wa huu mpango. Tunaweza tukaanza na form 4 mfano sio sekondari na kidato cha pili, jinsi tutakavyowasambaza pale na mpango jinsi tutakavyoendelea mbele tuka introduce madarasa mengine.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double Star? Ya, Double Star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.